Ni kweli niliongea naye huyu. Nimepita nimekuta watu wanafanya biashara. Nampigia simu. Bwana, mbona watu wanafanya biashara hapo? Aambia wala usipate shida. Tena niko maeneo haya. Ngoja. Hao watu wako mbele yangu, subiri. Hebu ongeeni na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anasema muondoke hapa wewe. Unajua iliniuma sana kwamba nina mtendaji ambaye hajitambui, hana mamlaka. Yaani wewe unashindwa wale kuwaambia mpaka urudi. Yaani kwenye simu amenisubirisha. Akaambia usiwe na shida tena niko nao hapa. Ehe, ndo naenda wako mbele yangu hapa. Ehe. Maana rasi ninachokusimulia sio cha uongo. Ndo aina ya watendaji tulionao. Alo nyie, sikilizeni mkuu wa mkoa simu yake. Nikamwambia nyie mnanisikia hapo? Muondoke, sawa. Yaani yeye sasa hatoshi. Paka mkuu wa mkoa. Aibu. Umepewa eneo. Kwa hiyo pale mimi nijisikia nikasema sasa huyu ni mtendaji gani ambaye anashindwa kuambia watu wawili watatu ambao wanaelewa utaratibu, wanarudi tu kwa kubipu, lakini anataka support ya mkuu wa una uhalali gani wawe kuendelea kuwa pale? Utarudia tena kosa hilo? Wewe ulionaje? Ilikuwa sawa? Sikupenda yani. Yaani maana yake wewe ulikuwa unanipigisha shoti na wale watu kwa lugha ya mjini. Yaani wale waone kwamba wewe zoezi hili la usafi sio la kwako, ila mtu mbaya hapa ni mkuu wa. Hiyo ni kupigishana shoti. Yaani wewe hutaki lawama kwamba zoezi hili mtu ambaye hataki nyie mkae pale ni mkuu wa. Sikilizeni. Mheshimiwa, ongea nao hao. Nyie mnanisikia? Mimi naitwa Amos Makalla. Naomba muondoke hapa. Haina shida mzee, tunaelewa. Wakaondoka. Kwa hiyo wale watakuwa aidha paka niwaone mimi, lakini wako tayari kupanga biashara hapo. Eneo wanalolijua kabisa kwamba inatakiwa asipange biashara. Mtendaji hataki lawama. Rasi watu wako hao.